Kilimo kimeendelea kuwa chanzo kikuu cha mapato kwa mamilioni ya wakulima wadogo wadogo nchini Tanzania, wakichangia katika uchumi wa nchi na usalama wa chakula. Akizungumza katika kikao cha pembezoni kilichofanyika COP 29 mjini Baku, Azerbaijan, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha, Amina Hamisi Shabani, amesema wadau wa maendeleo wameendelea kuiamini Tanzania.
Wameonyesha nia ya kuweza kutusaidia, na kwa mfano tulikuwa tuna balozi wa Norway ambao ni special envoy ya waziri wa Norway. Yeye yuko, wamesema wao tayari kuendelea kutusaidia Tanzania, maana tumekaa nao Tanzania, wameshirikiana na sisi kama Tanzania kwa zaidi ya miaka 60. Kwa hiyo wana furaha bado kuendelea kwa Tanzania, na hasa katika hii sekta ya kilimo na vile vile katika wakulima wadogo wadogo. Na wengine wote wameonyesha nia ya kuweza kuendelea na mashirikiano na wenzetu wa sekta ya kilimo kwa Tanzania. Hiyo ndio muhimu. Na vile vile wengine wamezungumzia kwamba wataendelea kutusaidia katika kufanya mapitio ya National Determined Contribution, lakini vile vile wale wa sehemu waliotoka katika sekta binafsi wanataka kushirikiana na Tanzania katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo hii utakuta kwamba wadau mbalimbali wako vizuri katika kusaidia Tanzania, lakini wanataka kusaidia kwa sehemu kubwa tushirikiane nao. Kwa hiyo tulichoondoka nacho hapa ni partnership, collaboration na joint effort katika kupambana na uhimili wa sekta ya tabia nchi katika eneo hili la kilimo, hasa katika kuvutia uwekezaji katika sekta ya kilimo.
Mkutano huu wa pembezoni umeandaliwa na Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali la CARE.
Tayari tuna njia mbalimbali ambazo tunatambua zinafanya kilimo kiweze kuwa kilimo biashara, lakini lazima kuwe na uwezeshaji, uwezeshaji wa kifedha, uwezeshaji wa kimaarifa. Kwa hiyo leo tulikuwa kwenye hii side event ambayo tumeifanya pamoja na Wizara ya Kilimo kujaribu kuangalia kama tutaweza kupata wadau kwa ajili ya kuboresha hicho kilimo kuwa kilimo biashara. Mfano kama sisi CARE tumekuwa tukifanya kazi sana za kilimo kwa wakulima wadogo wadogo na kuangalia jinsi ambavyo wagani wanaweza kufanya kazi na wakulima wadogo ili wakulima wadogo waweze kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo tumefika hapa kweli tumefanikiwa, tumeweza kusikiliza balozi wa Norway, lakini tumeweza kusikiliza mjumbe kutoka AGRA na kutoka Ecafund mbalimbali, wote wakionyesha malengo hayo ya kuendelea kuisapoti Tanzania ili tuweze kuwawezesha wakulima na hususan wakulima wadogo wadogo waweze kuwa na kilimo biashara. Kwa hiyo tunafurahi na tulichokisikia hapo, tutaenda kuweka pamoja vitu vyote tulivyovisikia, na tunaamini wizara itakuwa tayari kufuatilia zile ahadi zilizotolewa, lakini na kuendelea kuona tunafanyaje kuelekea mbele. Kwa hiyo nafurahi sana kwa kweli tumefanikiwa, mkutano wetu ambao ni side event umefanikiwa vizuri na tutaona itakuwaje.
Ni Sauti ya Mazingira. Mimi ni Judy Kalosai.